Hii leo dunia ikisherehekea siku ya usafi wa hedhi, wito umetolewa kwa washikadau pamoja na wazazi kuhakikisha watoto wa kike wanapata sodo kwa wakati ufaao. Huu ni wito ambao umetolewa na mwakilishi kina mama kaunti ya Isiolo Mumina Bonaya wakati wa hafla ya kusambaza sodo zaidi ya 60,000 kwa wasichana, haswa wale ambao wametoka katika familia ambazo hazijiwezi. Hata hivyo, wamewaomba wazazi kujukumika ili kuwalea wasichana kwa njia ambayo inafaa.
Sababu kuu ambaye leo nimeona hakuna mambo ya kusikia aibu kuongelea, si ndio? Sababu kuu leo tumefika hapa ni dunia nzima leo inatambulika kama siku ya usafi ya hedhi. Unajua hey, menstrual period, si mnajua? Ni siku ya kutambua usafi ambaye inashughulika na mambo ya menstruation. Na sisi kama jamii ambaye tunaishi sehemu hii, wengi wetu tukiwa wafugaji, mara nyingi tunasikia aibu. Tunasikia aibu kuongea kuhusu mambo ya menstruation. Na nafikiri wakati imefika mambo ya kusikia aibu yaishe, tuongelee hiyo mambo wazi wazi. Semeni wazi wazi. Kama watoto wetu wanaongelea hiyo maneno hapa wazi wazi, sisi wazazi je? Wakati wasichana walikuwa wanafanya demonstration hapa na mimi nikawajoin kuwasaidia, kuna watu walikuwa wanaangalia chini. Ukiona uangalie chini, haujui challenge wasichana wanapitia katika shule kwa sababu ya haya mambo. Tunataka kuongelea waziwazi ndio watoto wetu wasianze kuona aibu katika hiyo jambo.
Matamshi yake yameungwa mkono na waziri wa elimu katika kaunti ya Isiolo Aileen Kajuju pamoja na viongozi wa kidini. Hata hivyo, viongozi hao wa kidini wamewaomba viongozi katika kaunti hii kushirikiana ili kuleta maendeleo.
We know that Isiolo County elected the best women leader so far. And the other reason why I like being associated with you is because while politicians are busy politicking, you are busy developing Isiolo County. Tumeona akileta desks mashule, shule mingi sana. Na unajua Mumina haongei sana. Watu wale wanaongea sana, hakuna kazi wanafanya. Si unajua Kiswahili nasema empty devils make the most noise.
Kwa niaba ya kina mama, vile unawaona mahali hapa, tumekuja kama wazazi na kama wamama, kwa sababu tumeona kazi nzuri ambayo umetufanyia katika shule zetu kusaidia watoto wetu, hasa sana sana jinsia ya kike. Mama kongora.
Jambo hili Mumina Gollo, tunajua kuwa kwake kila wakati kusaidia mabinti na watoto wetu ni kuonyesha moyo alio nao kuhakikisha kwamba watoto wa Isiolo wamelewa na njia inayostahiki. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuunga mkono kwa dhati na tunashukuru, na tunaomba wazazi waungane na Mumina Gollo kuona kwamba wao pia wameweka mchango wao katika kusaidia watoto wetu kwa elimu ya afya na kuhakikisha kwamba hata zile bidhaa vifaa ambavyo wanakabidhiwa vitumike kama inavyostahili.
Tunataka kukushukuru sana kwa sababu mimi nimemuita mwalimu, wengi hawamjui, wanasema ni women rep. Yeye ni mwalimu na alikuwa mwalimu wa National School, na nashukuru sana, alikuwa mwalimu wa mtoto wangu huko na watoto wengine kutoka taifa hili, na alikuwa mwalimu shupavu. Tunakushukuru sana kwa sababu unatekeleza wajibu wako ya kikatiba, na wewe si women rep peke yake, wewe unahudumia wananchi wa Isiolo bila hata kubagua, hata wazee unawahudumia. Hii ni mara ya ngapi tumekutana hapa? Si tulikutana hapa chakula ikitolewa? Si juzi alikuwa Marti chakula ametoa? Si alileta hapa Vice President Isiolo Girls tukachanga 40 million? Si amefanya miradi mingi kuboresha elimu yetu?
Kadhalika, Mumina ameelezea kujitolea kwake Ili kuhakikisha masomo ya wanafunzi pamoja na kina mama inaimarika. Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.